Adam Natepe, msemaji wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar. Ni kweli hivi juzi tulitoa ripoti ya kwamba huenda, manake haija confirm, huenda tukasimamisha ligi kuu ya Zanzibar kutokana na hali ya ukata uliotukumba katika rasilimali fedha, na hiyo imetokana na mambo mengi kabisa yaliyoingia hapa katikati. Mojawapo kuhusu kuzisafirisha timu kutoka kituo kimoja kwenda chingine. Tukumbuke kwamba ligi ya Zanzibar safari hii mapendekezo ya serikali inatakiwa iwe moja, isiwe ligi ya kanda, kwamba labda Pemba wacheze ligi yao na Unguja icheze ligi yake, alafu tutafute njia ya kumtafuta bingwa. Hiyo pendekezo hilo limepitwa na wakati. Kwa sasa tumeifanya ligi kuwa moja. Sasa ndani ya kuwa ligi moja, kuna timu ziko Pemba, kuna timu ziko Unguja. Kwa hiyo ile timu kutoka Unguja kwenda Pemba na Pemba kuja Unguja, imekuwa eneo hilo sisi ndo tukiwafadhili timu kwa kila mzunguko. Hapo mwanzo karibu mizunguko mitano tukiwapa shilingi milioni 1. Tunajikuta saa nyingine katika wiki tunaweza tukatoa karibu milioni 5 kwa ajili ya kuzisafirisha timu kwa mujibu wa ratiba yao. Si eneo hilo tu, lakini kuna eneo la marefarees ambao tulivyoingia tu tulilipa milioni karibu 12 deni tulilikuta, na sasa hivi tunaelekea huko kwenye madeni hayo linaweza kuwa zaidi ya milioni 13, 14 kwa marefa wa Pemba na Unguja. Lakini kuna masuala ya kiofisi, management, masuala yote hayo inafika time hata ofisini kwetu umeme unakwisha, tunashindwa ndani ya masaa 5 kuhakikisha umeme tunaupata wapi. Lakini hii ni taasisi kama taasisi nyingine za serikali au binafsi, ambao kunatakiwa wafanyakazi wameajiriwa, wanatakiwa kulipwa, kupewa posho. Hilo lote ndani ya miezi 8 hii toka ulivyomalizika uchaguzi na kupatikana viongozi wa shirikisho hili la soka, kumekuwa hakuna mtu hata anapewa shilingi 1,000 kwa sababu ya huo ukata. Kwa hiyo mambo mengi hapo yamekuja, sasa tumeanza kuzidiwa. Hapa kati tulizungumza na baadhi ya taasisi hizi za usafirishaji katika bahari na walitukubalia kutufanyia tiketi nusu, tukatoka kwenye milioni 1 mpaka 750,000 kwa timu kuisafirisha, kuitoa Pemba kuja Unguja na kuirejesha, au kuitoa Unguja kuipeleka Pemba na kuirejesha. Kwa hiyo tumekwenda nayo eneo hilo mpaka sasa hivi tuko katikati ya ligi. Sasa tumeanza kuishiwa. Tulipokuwa tunakopa tayari waliokuwa wanatukopesha washazuia, tulipokuwa tunaazima tayari wamezuia, waliokuwa wanatugaia kuwaomba basi pia nao wamezuia. Kwa hiyo tumekuwa hatuna mchango wote, na ukizingatia ligi kuu ya Zanzibar haina mdhamini, haina mfadhili wala haina muhisani. Tulipata pesa kidogo ambayo tulipata kwa muhisani mmoja, taasisi ya kukusanya kodi Zanzibar ZRB, lakini pesa hizo pia tukazielekeza katika madeni makubwa tuliokuwa tunayo ya Zanzibar Heroes, timu ya taifa ya Zanzibar ilivyorudi tu juzi katika mashindano yake huko ya Challenge, na madeni hayo makubwa tulienda kuyapunguza mojawapo katika hoteli ya uwanja wa Amani. Japokuwa timu ya taifa inataka ifadhiliwe kila kitu kwa 110% na ndio mwongozo wa FIFA na CAF na serikali, kwa sababu ya wizara ndio uchukue mzigo huo. Lakini sasa tunazungumza na wizara kuhakikisha kwamba madeni hayo wayachukue wao kwa sababu ndio mwongozo wa FIFA na CAF. Kwa hiyo tuko katika hali ngumu. Time yoyote kama mambo hayajaenda vizuri, basi hii ligi kweli tutaisimamisha. Lakini kwa habari ambazo nadhani tunaweza tukazipata kuanzia leo na kesho, kwa sababu ombi letu tumelielekeza zaidi kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein atusaidie katika eneo hili ili vijana wake tuondokane na hii kadhia iliyotukumba katika shirikisho letu, na tunatarajia mwitikio huu kwa sababu rais wetu ni mpenda michezo, ni mtu anapenda wanyonge, ni mtu anapenda mambo yaende vizuri. Tunatarajia ataliingilia kati kabla hapo hatujachukua maamuzi ya kuisimamisha ligi.